Waislamu kuhama, umehama ukaanza kutambaa, yote kuhama hiyo tayari umehama, ukaanza kutembea, unahama tu hatua baada ya hatua, umehama mpaka ukafika baligh, tayari unahama tu. Maana yake ni kwamba umri huu wa utu uzima baada ya baligh yako, kwa kuwa asili yako ni kuhama, ukitaka maendeleo pia ushike sera ya kuhama. Asiyehama haendelei. Bali eneo hili nataka nisome aya moja katika Qur'an al-Karim na niyachukue maneno ya Imamu Shafi'i ridwanullahi ta'ala alayhi. Kwenye Qur'ani kuna aya, sura ya 4 inaitwa Suratun Nisa, aya nambari 92. Fuata aya hizo mpaka 96 umuone Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyozungumza habari ya kuhama. Ukituliza vizuri uelewa kwenye aya hizi, utamuona Mwenyezi Mungu anautangaza ukafiri kwa watu wasiohama. Yani kule kutokuhama maukifu yake ni kufuru. Sasa hivi mtanielewa maana yake nini. Akizaliwa mtu hapa Kariakoo, akalelewa Kariakoo, akakulia Kariakoo, akawa kijana Kariakoo, sasa akaanza kutaka kuoa Kariakoo, akazaa hapa Kariakoo, akaanza kuota mvi Kariakoo, mpaka anazeeka Kariakoo. Lakini mtu huyu hana chochote cha maana kwenye dunia yake wala kwenye akhera yake. Ameishi Kariakoo, hakuna alichoendelea kidini wala kidunia mpaka anazeeka. Qur'ani inatangaza ukafiri kwa mtu huyu. Aya 92 Nisa, fuataneni na mimi. Yakulu subhana, innal ladhina tawaffahumul malaika dhalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ardi qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha alam takun ardullahi wasi'a fatuhajiru fiha faulaika ma'awahum jahannamu wasaat masira. Ulaika ma'awahum jahannam wasaat masira. Hadha kalamu rabbina, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhana. Anasema Mola wetu, hakika ya watu watakaotolewa roho, watakaouliwa na malaika wa kutoa roho, malaika wa kufa, wakawatoa roho zao, dhalimi anfusihim, hali ya kuwa wamedhulumu nafsi zao. Anakufa mtu dhalimu, dhulma yake nini? Amekufa dhalili, amekufa duni, amekufa mnyonge kwenye dunia yake, hana la maana, na akhera anakokwenda hana chochote cha maana. Amekufa hivyo, ndio kafa dhalimu. Saa ya kufa wataulizwa, fima kuntum, ilikuwaje? Mlikuwa na hali gani? Mbona unakufa mnyonge hivi? Malaika wanawahoji watu wakati wa kufa, kwani unakufa duni namna hii? La laka fi dunya wala fil akhirah, la fil hissi wala fil maana, la fi rahabuti wala fi malakuti. Wewe unakufa hivi duniani, mbona unakufa huna kitu, humiliki chochote, huna chochote cha maana, huna kitu, huna utu, wala huna heshima unopewa, unyonge huu, na akhera mpaka sasa unakwenda kwenye moto, mbona unakufa hivi? Wenye kufa watajibu, kunna mustadhafina fil ardhi, unyonge huu ni kwa sababu sie tulikuwa watu dhaifu hapa ardhini. Mimi nimeishi kweli Kariakoo maisha yangu yote, sina chochote, lakini mimi, watu wa Kariakoo nisameheni na watajeni nyie, ndo Tanzania Kariakoo, na hasa namlenga Sheikh Abasi, maana ndo mtu wa Kariakoo huyo. Mbona unakufa duni? Tulikuwa wanyonge hapa duniani. Sasa unyonge huu si hapa Dar es Salaam tu, kwani dunia nzima ndo Dar es Salaam? Allah atasema alam takun ardullahi wasi'a. We unasemaje maneno haya? Kwani ardhi ya Mungu haikuwa pana? Fatuhajiru fiha, ukahama. Ulipoona unazidi kuwa mnyonge Dar es Salaam, huna unachoendelea, kwa nini hukuhama? Ardhi ya Mungu ni pana. Mwenyezi Mungu angetaka hivyo, angeamua dunia nzima ikawa hapa hapa Dar es Salaam. Lakini kuna Mwanza, kuna Arusha, iko Zanzibar, kuna mpaka Pemba Wambaa, kuna kila pahala. We mbona hukwenda?
Ungekwenda Mtambile, ungekwenda Kiwani, ungekwenda Jundamiti, ungekwenda wapi? We mbona hukuhama, umekufa duni? Maswali haya hayana majibu, kwa sababu kweli ardhi ya Mungu ni pana. Majibu anatoa Allah mwenyewe, anasema faulaika maawahum jahannam, watu hao makazi yao ni katika moto wa jahannam. Wasaat masira. Asiyehama na anazo kila aina za dhiki ya dunia hii na kwenye dini yake haendelei, huyu anakufa aende motoni, kwa lugha ya Qur'an al-Karim. Ikishafika hapa, ndugu Waislamu, mjue Muislamu haingii motoni. Kila atakayeingia motoni ni nani? Ni kafiri. Ittaqun nara allati waquduha an-nasu wal hijara uiddat lilkafirina. Allahu subhanahu hayya annari li ahli al-kufri, ahli al-kufri. Mwenyezi Mungu kawatayarisha moto makafiri. Ukiona unaambiwa unaingia motoni, ujue wewe kafiri. Na wasiohama wakafa madhaifu, la dunia hawana, la akhera hawana, hawa wamebashiriwa kuingia motoni. Madhali kwao ni motoni, hawa ni nani? Hawa ni makafiri. Waislamu, zingatieni kuhama. Narudi kwa Imam Shafi. Imam Shafi ana maneno mabaya kweli aliyasema, mabaya lafdhan, lakini ni mazuri sana maana. Maana yake ndiyo sawa. Watu wakamlaumu, hata mwanafunzi wake mkubwa Al-Imam Al-Muzani, kifa takulu hadha ya Imam, mbona maneno makali haya? Lakini Shafi akayasema, na mimi nayasema hapa hapa. Lakini kabla sijayasema, nakwambieni mantiki ya maneno hayo. Imam Shafi kabashiri hivi: akizaliwa mtu sehemu moja, akakulia sehemu hiyo, akawa mtu mzima hapo, akaoa hapo, akazaa watoto hapo, tayari anazeeka hapo, mpaka kikongwe kiko hapo, na maisha ni duni, hana la maana mtu huyo duniani wala akhera. Imam Shafi kasema mtu huyo hana akili na hana adabu. Hadha kalamu Shafi'i aljalil. Huyo mtu hana adabu na akili zake pia hana. Sasa nayasema maneno yenyewe. Yakulu Shafi'i la fil muqami lidhi aqli wa dhi adabin min rahatin. La fil muqami lidhi aqli wa dhi adabin min rahatin. Fada'il awtana waghtaribi. Da'il awtana waghtaribi. Safir tajdi iwadan amman tufarikuhu. Inni ra'aytu kufa al-ma'i yufsiduhu. In sara taba wa in lam yajri lam yatibi. Wal usudu laula firaqul qaus lam yasibi. Al usudu laula firaqul qaus laula firaqul ghaba maftarasat. Wasahamu laula firaqul qaus lam yasibi. Washamsu law waqafat fil fulki daiman lamallaha an-nasu fi ajamin wa min arabi. Kalamu Shafi'i al-Jalil. Anasema Imam Shafi hakuna raha, la fil muqami li dhi akli wa dhi adabi min rahatin, hakuna raha yoyote kwa mtu mwenye akili na mtu mwenye adabu, hakuna raha kuishi sehemu moja milele. Maneno ya Shafi hayo. Kwa mtu mwenye akili na mwenye adabu sio raha kabisa kuishi mahala pamoja milele kama mlima. Maana hata mlima mara nyingine unasogea kidogo, unaishi sehemu moja kama mti. Shafi anasema akili zako si nzuri na adabu yako si nzuri. Shafi huyo. Ushahidi wake anasema inni raaitu kufa almai yufsiduhu, mimi nimeona maji yakituama. Kutuama maji, si mnaelewa Kiswahili hicho? Yani maji kukaa sehemu moja. Ichi kitendo cha maji kukaa sehemu moja tu, ichi kitendo huyaharibu maji. Maji ukiyaweka sehemu moja yakakaa hayendi, huharibika. Insara twaba, yakitembea maji yanakuwa mazuri. Wa in lam yajri lam yatibi, kama hayatembei maji yanakuwa mabaya sana. Kama huamini maneno ya Shafi, leo ukirudi nyumbani kachukue ndoo ya maji uijaze, alafu ukaifungie chumbani, yawache maji wiki mbili kwenye ndoo, urudi uone kama utayanywa. Yatanyweka? Maji yakikaa wiki mbili mwezi kwenye ndoo, ukija yananyweka? Si yameharibika haya maji? Yameharibiwa na kitu gani?
Yameharibiwa na kitendo cha kukaa sehemu moja yakawa hayaendi. Insara twahaba wa in lam yajri lam yatibi. Shafi anatoa hoja, anasema wal usudu laula firakul ghaba maftarasat. Simba, taarifuna mal asad, simba kama simba hahami kutoka kwenye pori lake kwenda pori jengine, simba atakufa na njaa. Simba ili ale ahame kwenye pori lake, kwa sababu kwenye pori analoishi simba wanyama wote wanakimbia na ndo chakula chake. Wanyama hawataki kukaa pori moja na simba, wanamjua eti swala sijui nyumbu nani wa hakadha min alhayawanat, anamoishi simba wanataka wakae. Sasa simba atakulaje? Ili ale lazima kwenye pori lake ahame, aende pori jingine akawatafute. Asipohama simba anakufa na njaa. Shafi anaendelea anasema, wasahmu laula firaqul qausi lam yasbi. Mshale, Waislamu si mnaujua mshale, alatul harbi. Mshale ni chombo cha vita, huwa kimebebanishwa na upinde. Upinde mnaujua, upinde ukitengenezwa na mshale wake inawekwa sehemu moja. Sasa mshale kama hauhami kutoka kwenye upinde, ikawa mshale umekaa tu pale pale kwenye upinde, mshale huwa hautopiga kitu, na kwa hiyo mshale utakuwa hauna maana. Ili mshale upige na uwe na maana, lazima mshale uhame kwenye upinde uende huko kwengine. Shafi anaendelea anasema, washamsu law wakafat fil fulki daiman lamallaha nnasu fi ajamin wa min arabi. Jua ingekuwa halitembei. Waislamu, jua linatembea. Wacha sayansi ya dunia, sayansi ya dunia ya uongo tunasoma mpaka shule, na mimi nilikuwa shule, wanasema dunia inazunguka hivi. Si mmeshaambiwa shule? Dunia haizunguki popote, linalotembea kuzunguka dunia ni jua. Aliyesema maneno haya ni Allah, anasema washamsu tajri, ikrau mai, washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdiru alaziz alalim. Jua ndo linatembea kwa mujibu wa aya hii katika surati Yasin. Sasa jua lingekuwa halitembei, ikifika saa 4 asubuhi likakaa hapo sehemu moja tu, mkilala mkiamka liko hapa hapa, haliendi mahali, hakuna mtu angekuwa na haja na jua. Watu wote wangechoka kuliona jua. Jua linapendwa, jua ni tamu, jua ni dawa, jua ndo ustawi wa dunia, na kila kiumbe anahitaji jua, kwa sababu ya tabia ya jua kwenda na kurudi, linahama, halikai pale pale. Na jua halichomozi sehemu hiyo hiyo kila siku, linachomoza sehemu tofauti tofauti, na hata kuzama halizami sehemu ile ile kila siku. Qur'an nasemaje? Rabbu samawati wal ardi wa rabbul mashariki. Mwenyezi Mungu ni Mola wa mbingu na Mola wa ardhi na Mola wa mashariki nyingi. Mashariku ni jamu, sighatu muntahi aljumui, mufradi wake mashriku, mahala yani makanu shuruki shams, mahala pa kuchomoza jua. Jua linachomoza sehemu chungu nzima, na likitoka njia linapita chungu mzima jua. Hivyo ndio likahitajika jua. Kwa sababu ya nini? Ya kuhama. Kwa hiyo mwanadamu akikaa sehemu moja hahami, Shafi anasema huyo mtu hana adabu huyo, na vile vile hana akili. Shafi kasema hivyo. Msitoke hapa baadhi yenu msema leo Sheikh Othman katutukana kweli, mna mambo kweli watu wa sasa. Ninamnukuu Shafi. Shafi ndo alosema asiyehama hana nini? Hana akili na hana nini? Wewe Kariakoo hama tu, usipohama na dhiki unazo. Shafi anaona huna adabu na akili zako si nzuri. Shafi huyo, Shafi si mimi. Lakini baada ya uchunguzi wa kina, baada alfasi shadid, imethibiti alivyosema Shafi ndiyo kweli. Shafi kasema kweli, utakuwa huna adabu na utakuwa huna akili. Uchunguzi unasema hivi, ukizaliwa Kariakoo, umekuwa Kariakoo, umesoma shule upo Kariakoo, sasa umekuwa kijana Kariakoo, mpaka unakuwa mtu mzima Kariakoo. Hapo mtaani kwenu hapa Kariakoo, ni mwanamke gani wa rika lako ambalo huwezi kumtania? Wale wanawake wa mtaani, wasichana, nani hutaniani naye? Huna wasiwasi kwa sababu ni wanawake wa kwenu hao. Kwa lugha ya vijana wanasema unacheza uwanja wa nyumbani, we unachezea viwanja Nyumbani. Ukitoka mlangoni tukapita Asia, unamjua Asia mambo, na ukisikia hiyo mambo useme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hiyo mambo ndio inaanza tena hiyo. Mudhamu nari min mustaghari sharari fanadhiratun fabtisamatun fakalamun famawidun faliqa'u famathamu. Kalamu Ahmad Shauqi Bek, Imam Shuara. Ukiona moto mkubwa mwanzo wake ni cheche ndogo ndogo. Cheche ndogo zina mjiti mmoja wa kiberiti unaweza ukaunguza msikiti wote huu. Mjiti huu mmoja. Mambo yanaanza vipi? Yanaanza kwanza kutizama. Ukitoka kwenu hapa Kariakoo, maana ndio unapoishi tayari amepita Maimuna, unamjua. Sasa unamtizama Maimuna, huna wasiwasi, unacheza kwenu. We na Maimuna si ndio kwenu hapa? Baada ya kumuona fabtisamatun, inakuja kucheka cheka kidogo, unaanza kucheka kama zuzu, unacheka cheka ovyo. Sasa unacheka nini? Taabu hii. Baada ya kucheka cheka ovyo, vipi Maimuna, mambo tayari, mambo yanaenda tayari. Sasa hapa mambo yanakwenda. Baadaye kalamu anaanza mazungumzo na Maimuna, hauna wasiwasi, mnakaa mtaa mmoja, mmekuwa wote hapa hapa. Baada ya maongezi yale, maongezi yanazaa ahadi. Maongezi ya mvulana wa Kariakoo na msichana yanazaa ahadi, promise. Baada ya ahadi inakuja liqau, kukutana huko kwenye ahadi. Sasa huko kwenye ahadi, kwenye kukutana, liko vumbi huko, linatimka vumbi mpaka watu hawaonani, vumbi la huko. Lakini mwanzo wake ni kuonana. Adabu hiyo mtu anakuwa hana akikaa hapa hapa, mabinti wote rafiki zake. Unaonaje ukihama? Ukishabalike ukahama hapa, wewe kwa Dar es Salaam ukahamia Chunya, Mbeya, hakujui hata mtu mmoja. Binti wa nani utamtania Chunya? Hama uende Tarime, uende kule Mara huko huko wapi kunaitwa, uende Rorya. Ukicheka na mtoto wa watu unakula visu tu, huko hawana utani huko. Watakupiga mapanga siku hiyo hiyo. Huyu mbona anamwambia mambo huyu vipi? Mura, mura wanaita mura wao, mura wanakutia mapanga. Na huwezi kuthubutu kwa sababu ugenini una adabu yako kamili. Ukifika ugenini una adabu kwa sababu huchomi pweza. Ugenini huchomi pweza, ana harufu. Unakuwa na adabu, mke wa mtu utamheshimu, mtoto wa mtu utamheshimu, na kila mtu unamheshimu. Na hiyo mambo hamna. Umejitahidi sana. Dada, habari za leo, kwa adabu. Habari za leo dada, nimepotea njia, naelekea wapi? Ah, kaka, basi dada nenda bwana, nenda. Unajua hapa nitapigwa. Na hiyo ndio adabu ambayo ukikaa sehemu moja adabu hiyo huna. Maneno ya Shafi hayo. Alafu huna akili utakuwa, kwa sababu ukikaa moja kwa moja kwenu mara nyingi huendelei. Waislamu wenzangu, miji yote duniani inajengwa na wageni.
Kweli.
Miji ya dunia hii inajengwa na wageni. Mtume kahamia Madina, kajenga Madina, ni mgeni pale Madina.
Ngoja kidogo Sheikh.
Asante.
Nataka kutia taukidi.
Karibu.
Ndio maana unaona Kariakoo wote wameuza majumba, wameachia wageni magorofa.
Asante bwana.
Endelea sasa.
Asante. Mmemsikia Sheikh Abasi huyu? Miji inajengwa na wageni, wageni tu. Sasa wewe kama hutaki kuhama, watakuja wageni hapo, watakuhamisha, watakufukuza. Na wakija wageni wana mapesa yao, we huna kitu. Yaani anakuja mtu ana milioni 200, toka uzaliwe hujawahi kushika 20,000, ujue 20 unaiona kwenye TV tu, ana milioni 200, chukua hii hama hapa. Unahama na milioni 200 unakwenda kukaa Kisarawe, Menerumango, Mvuti, Msanga huko. Milioni 200 ukifika unanunua shamba kubwa na kulilima huwezi. Nimenunua shamba eka 100 bwana, huwezi kulima hata eka 3. Kazi ya fahari tu. Wakija watu bwana, kuanzia hapa mpaka kule kote kwangu, lakini pori huwezi kulilima. Kisha unaongeza mke wa pili na watatu na wanne. Ndio mambo ya shamba hayo. Na kibanda hapo na vijimbuzi. Sasa ardhi yenyewe haina baraka hii. Ukilima upati kitu, ardhi Mungu kashaiondolea baraka tayari. Pesa zinakwisha, unaanza kuishi kisemvule Manerumango, unalima ndimu na pilipili hoho ndogo, alafu mwisho wa siku kuna hatari unakuwa mchawi. Mwisho utahamia kuwa mwanga tena. Kwa sababu wewe ulikuwa huna akili, ungehama. Ungehama mwenyewe kabla hajaja yule wa milioni 200, ungeenda ugenini milioni 200 ungepata wewe. Uhame. Lakini mfano wa mwisho kwenye kuwa huna akili na kwamba miji inajengwa na wageni, chukueni maneno yangu haya. Haya ndiyo falsafa ya hijra. Hijra ichukue kwa sura hiyo.
Ichukue hijra kama ndiyo maisha, na hijra ndiyo maendeleo, na ndiyo maana Mtume kahamia Madina akaendelea, kwa sababu hijra ni kuendelea. Ndugu Muislamu, unakaa Kariakoo hapa, alhamdulillah, siku moja Mwenyezi Mungu akuletea neema yake, umepata vijipesa, ama umetafuta mwenyewe au umepewa na mzazi, au amekuja huyo mwenye milioni 200 kakupa. Sema sasa nipata milioni 200 hizi, basi nikae mjini bwana. Kukaa mjini sunna. Wanasema kukaa mjini sunna. Na mtume gani kakaa shamba? Wote wanakaa mjini, tunakaa ni sunna. Na ndo sunna wameshika mashehe hiyo. Mashehe wote kijijini hawaendi. Wote tuko mjini hapa hapa tunapishana tu. Kijijini hamna kwenda. Wote hapa hapa. Sheikh Abasi, wewe mwenyewe si uko hapa hapa? Wewe unakaa Mkunguni na Ilala.
Sheikh Zuberi tu vijijini
Na Sheikh Zuberi kenda vijijini sio kukaa, kenda kufanya mambo, lakini anakaa hapa hapa. Sasa mabwana, ukiwauliza mashehe mbona hamuhame, na mmoja mie mwanafunzi wao, Sheikh Othmani mbona shamba uweni? Nitakwambia kukaa mjini sunna. Mtume Muhammad kazaliwa mjini, Maka mjini kabisa. Amezaliwa mjini, kaishi mjini, Mtume ni mtoto wa mjini. Alafu akahama akenda Madina mjini. Mwisho akafa mjini, akazikwa mjini. Kwa hiyo kukaa mjini ni sunna. Ndo majibu hayo, lakini kumbe vijijini dini inakufa. Unashika sunna kuishi mjini, vijijini Uislamu unakufa, hakuna Uislamu huko. Watu hawajui hata kustanji Mtume anasemaje vijijini. Sie tuko mjini hapa, kazi ya vikumbo tu na ubishi, kubishana tu. Mimi nimeipenda sana nchi ya Omani. Juzi juzi nilikuwa Maskati.
pamoja na mimi
Nilikuwa na huyu ndugu yangu huyu. Maskati pale, watu mnaojua Omani mnajua kuna wizara ya wakfu na dini, Wazaratul Awqaf wa Masaili Diniya. Wizara ile imesimamia na nidhamu ya Maskati. Natamani nikakae Maskati mie, niondoke hapa kwa Mtoro kwa nidhamu niliyoiona. Msikiti kama huu wa Mtoro, huu msikiti mmoja huu, anasali Ibadhi, anasali Sunni, anasali Shia, anasali kila mtu na hakuna ugomvi. Na shekhe yoyote atakayekuja na maneno ya kuwagawa watu, akaja na kitu tunaita taassubil madhhab, akaja na ule umimi wa kimadhehebu, akisikiwa kwa uchache atafungwa miaka 10. Yani Omani kwa uchache anapelekwa gerezani miaka 10 shekhe huyo. Sasa watu wote Omani wamoja wamoja mpaka unasikia raha. Sasa si hapa hatuendi kijijini kwa sababu ni sunna na kazi yetu ugomvi. Ikija Arafa hapa ugomvi tu. Arafa ya arifu Arafa mpaka masdari zinaletwa. Ugomvi hauna hata maana. Kila mtu ashike alipojua, lakini tuwasaidie vizuri wasiojua. Kila aliyejua ashike alipojua, lakini wasiojua tuwasaidie vizuri, tusiwaue. Sasa hivi wasiojua wanauawa. Maana anakufa vipi mtu anaishi kwenye dini yake hajui ashike lipi maskini. Kesho akija Sheikh Abdallah ana kauli yake, nikijamie kazi yangu ya kwanza nikumpinga. Jamani, maneno yote Abdallah yale ya jana uongo ya. Sasa ndo nini mambo haya? Ittaqullaha ibad. Maswala ni hijrat, kuhama ndo maendeleo. Sasa umepata pesa Kariakoo, ukasema nafanya biashara. Hivi mnanifuatilia vizuri? Ukishapata pesa unasema nafungua biashara. Biashara yako ni hospitali kwa mfano. Ngoja nifungue zahanati hapa Kariakoo. Unakodi jengo. Lile jengo unaajiri madaktari. Kisha unaweka madawa, hospitali kamili. Ndugu Waislamu, mgonjwa wa kwanza atakayekuja siku ya kwanza ni mtoto wa mdogo wako, baba mmoja mama mmoja na wewe. Hawezi kwenda Muhimbili, kaka kafungua hospitali, kwani yeye hana akili? Yaani huyo alokuja mgonjwa baba yake na wewe, baba mmoja mama mmoja. Na wauliza, utamdai shilingi ngapi huyu mgonjwa? Utamtibu kwa matibabu ya daraja la kwanza alafu bure. Akitoka mwanao huyo, kesho anakuja mzaa chema, mama mzazi wa mkeo, ana uvimbe kidogo tumboni, anataka operation huyu. Na wauliza, mama mkwe unamdai shilingi ngapi? Mama mkwe yako unamdai shilingi ngapi pale akija? Operation ya kiwango cha juu alafu bure. Na atakuja mjomba na ami, ndo kwenu, si ndo waliopo kwenu hawa? Sasa kwa sababu huduma zinatolewa na hakuna kinachoingia, baada fataratin yasiratin, hospitali ile utaifunga, haiwezi kujiendesha. Ukishaifunga na habari yako imekwisha. Na jengine lisubiri, hawa ulokuwa unawahudumia bure, yani nduguzo, kazi yao moja tu. Tulijua sisi Kishindo kikubwa hospitali nini, vishindo tu hapa. Tulijua hafiki popote, si unaona kashaanguka. Hana maana yoyote. Kama ni kule Pemba waambia kefle huyu, utaitwa kefle. Awolo. Ndugu Waislamu, katika jambo baya siku hizi ni undugu. Ndugu kazi yao ni fitna tu baina yao. Yaani ndugu badala ya kukutamania uendelee, anatamani uanguke. Hata kama anacheka na wewe, lakini ujue anangoja uanguke, na ukianguka akucheke. Lakini ukipata pesa, Sheikh Abasi, ukatoka ukenda fungua hospitali Mwanza. Mwanza wenyewe sio mjini, ukenda Sengerema huko, hakujui mtu. Kila atakayekuja kutibiwa anakuja na pesa, kashazibeba mwenyewe. Wewe wala usemi. Amebeba pesa kwenye anakuletea. Pesa zitaingia, zitakusaidia wewe na utaendelea na utawasaidia na hao ndugu zako nyumbani vile vile. Ukikaa hapa hapa utafunga. Sasa ukikaa hapa ndo Shafi akasema unakuwa huna nini? Huna akili.